Tupo katika babu sifati sala, mlango wa sifa ya sala au namna ya kusali au sifa ya sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi nambari 256 kwa mujibu wa kitabu changu. Sijui kwa mujibu wa mlango ni hadithi ya ngapi, Sheikh Muhammad? Hadithi ya ngapi kwa mujibu wa mlango? 15. Eh? Hadithi ya 15. Wa anil Mughira bin Shu'bah. Tayib. Wa anil Mughira bin Shu'bah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa bwana Mughira bin Shu'bah radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubatin, alikuwa akisema mwisho wa kila sala ya fardhi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kila mwisho wa baada ya sala ya fardhi, alikuwa akisema maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Tuangalie mufradat alhadith, maneno, maana ya maneno yaliyomo katika hadithi hii. Neno dubur bidhammi dali almuhmala, kwa dhamma ya dal ambayo haina nukta, ni dhiddu alqubul, yani ni kinyume cha mbele. Alqubul yani mbele, ad-dubur yani nyuma. Kwa hiyo falqubulu wajhu kulli shay'in, kwa hiyo qubul ndiyo mbele ya kila kitu. Tunaweza kusema qubulul masjid, sawa eh? Wadubur, na nyuma, yani aqibuhu wa muakhiruhu, yani ni kule mwisho wake, mwisho wa kile kitu ndiko kuna kuitwa ad-dubur, yani nyuma yake. Salatin maktuba, sala maktuba yani iliyoandikwa. Kataba yaktubu maktub, sawa eh? Kataba yaktubu katib maktub, sawa eh? Maktuba yani sala iliyoandikwa, yani mafrudha, iliyofaradhishwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, enyi mlioamini mumeandikiwa kufunga, yani mmefaradhishiwa kufunga. Kwa hiyo kataba inakuja kwa maana ya faradha. Wajaat mutlaqatan fi ihda riwayat al-Bukhari, na hii sala yani kipengele hichi katika hadithi kimekuja kiko wazi, yani kiko huru, hakijaambatanishwa na sala ya fardhi. Yani imekuja kana yaquluha fi duburi kulli salah, yani alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa kila sala. Imekuja hivyo katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari, sawa eh? Kwa hiyo kule imekuja mwisho wa kila sala, huku imekuja mwisho wa kila sala ya fardhi. Wanasema wanawazuoni wa usuli al-fiqh kwamba walmutlaqu yuhmalu ala almuqayyad, kama anavyosema mshereheshaji kwamba hichi kilichofungwa ndicho kinachoitafsiri au tunaweza kusema kwamba hichi kilichofungwa, sala ambayo imefungwa ndiyo inayotafsiri ile sala iliyoachiwa. Tumefahamiana hapo? Yaani hii ndiyo inayoitafsiri ile kule. Ile kule hadithi imesema mwisho wa kila sala tu, lakini hii imekuja kuainisha swala gani? Ni swala ya fardhi. Kwa hiyo je, tuchukue swala yoyote au swala ya fardhi tu? Kwa hiyo kwa kuwa hii imekuja kuainisha, hii ndio inatafsiri ile hadithi ambayo haikuainisha. Ndiyo maana ya kusema walmutlaqu yuhmalu ala almuqayyad, na kilichoachiwa au hadithi iliyoachiwa inabebwa na kupelekwa kule ambako kuna ile sala iliyofungwa. Sawa eh? La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanasema wanawazuoni wa lugha kwamba hii la nafia liljins, yani ni neno ambalo linakanusha aina ya kila kitu kinachokuja mbele yake, jinsi ya kila kitu kinachokuja mbele yake kinakanushwa. Ilaha ndiyo jina lake, ismuha jina la la, sawa eh? Amma khabaruha famahdhufun, ama khabari yake hii la imeondoshwa, takdiri yake, makadirio yake ni haqqun, yani kama vile imesemwa kwamba la ilaha haqqun illa Allah, hakuna mola wa haki isipokuwa Allahu jalla jalaluhu. Tupo pamoja hapo eh? Tayib, wa hiya kalimatu tauhid bil ijma'i, na hili ndilo neno la tauhid, neno la kumpokesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hili la ilaha illa Allah, kwa makubaliano ya wanawazuoni wote wote, hakuna ikhtilafu katika hili neno ambalo linampwekesha Mwenyezi Mungu na neno la kuingia katika Uislamu ni hili kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa hiya mushtamilatun ala an-nafi wal ithbat, na neno hili limekusanya kukanusha na kuthibitisha. Limekusanya kukanusha na kuthibitisha. Linakanusha nini? Linakanusha miungu yote isiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha, hakuna Mungu, sawa eh? Illa Allah. Illa Allah ndo tunathibitisha, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, yeye ndo anastahiki kuabudiwa. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kusema kwamba neno hili limekusanya annafyu, kukanusha miungu, wal ithbati, na kuthibitisha uungu kwake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Na ukisema neno hili manake ya kwamba wewe umekanusha miungu yote, wewe huna unaye muomba, huna unaye muabudu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndiyo maana yake. Isiyo kwamba unasema la ilaha illa Allah huku una miungu mengine ulioivaa, una miungu mengine ulioitundika, una miungu mengine unakwenda kuipembejekea, una miungu mengine ambao wanakwenda kukutizamia mambo yako, uyafanye lini, lini usiyafanye. Sasa hapo inakuwa bado hujayakinisha hii la ilaha illa Allah. Ukiyakinisha kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, manake wewe huna herizi hapo, huna pete ya dawa, wala huna bangili ya dawa, huna kidani cha dawa na kadhalika. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake, na unategemea kupitia zile njia alizoziweka katika kufikia malengo. Katika mathalan mtu akiumwa anatumia Qur'ani katika kujiponeshea, anasoma Qur'ani, anasomea maji, anaandika pahala pengine, anatia katika chombo inakuwa kama kombe, au anaandika kwenye sahani alafu anatia maji anakunywa, ni kombe na hilo halina tatizo kwa sababu unafanya tadawi bil Qur'an, unajitibu kupitia Qur'an. Lakini tatizo lipo katika hiyo Qur'ani itaandikwa pahala alafu itatiwa kwenye herizi, alafu mtu atavaa kila pahala, anakwenda nayo chooni wapi. Jambo hilo halifai, sawa eh? Au kuvishwa watoto ndo mbaya zaidi, maana wao hawachagui, kila kitu kinaweza kupakwa pale, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo tukijua maana ya la ilaha illa Allah, basi tutakuwa tumejiweka mbali sana na shirki za aina nyingi kabisa.
Wahdahu, peke yake. Wahdahu, peke yake. Huo ni msisitizo, taukid, inasisitiza kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Ni msisitizo huu kwamba hakuna mshirika, na mbele inakuja kutilia mkazo la sharika lahu, hakuna mshirika kwake. Hakuna mshirika ambaye anayeweza kushirikiana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lahul mulku, lahul mulku, yani ufalme ni wake. Liyaumma, ili ijumuishe ufalme wote. Wayakunu lahu jalla wa ala mutlaqul malakut, na inakuwa kwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuna ufalme uliokuwa ni wa hali ya juu kabisa, yani hakuna ufalme zaidi ya huo, ufalme wote ni wake. Lahul hamdu, sifa ni zake, yani jamiu asnafil mahamidi, aina zote za shukurani na sifa zinamstahikia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Min babi tatmimi wa takmil, hapa ni kukamilisha sasa yale maelezo na hii dhikri. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Lianna Allah ta'ala lamma kanat lahu alwahdaniya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuwa yeye ndiye yuko peke yake, walahul mulku walahul hamdu, na ufalme wa kila kitu ni wake, na sifa na shukurani ni zake. Fabidharurati yakunu qadiran ala kulli shay, kwa hiyo lazima atakuwa anaweza kufanya kila kitu. Yeye kashakuwa ni mmiliki wa kila kitu, Sasa ashindwe kufanya kitu? Mmiliki tu wa nyumba mathalan, anaweza kufanya lolote analotaka kwenye nyumba yake, si ndio? Madam halikiuki kanuni pengine za nchi na kadhalika. Sasa atashindwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo alomiliki ulimwengu wote na viumbe vyote ni milki yake, atashindwa kufanya kitu? Kwa hiyo ndo maana tukasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio ukamilifu, ndo ukamilishaji wa ile sentence zilizotangulia, kwamba kwa kuwa yeye ndiye mfalme, yeye sifa zote ni zake, basi yeye kwa kila kitu ni muweza. Al-Qadir, Qadir ismun min asma'illahi ta'ala, jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatun min sifatihi ta'ala, na sifa na ni sifa miongoni mwa sifa zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Falahu alqudratu alkamilatu albahiratu fi samawati wal ard, kwani yeye Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa uliokamilika mbinguni na ardhini wa kufanya chochote anachokitaka. Pia ikaendelea, Allahumma la mania lima ataita, yani ewe Mola, hakuna mzuiaji wa kile ambacho ulichokitoa. Wala mu'tiya lima mana'ta, na wala hakuna mpaji au mtoaji wa kile ulichokizuia. Yani ay alladhi ataitahu, yani kile ambacho ulichokitoa, walladhi mana'tahu, na kile ulichokizuia, bihikmatika, kinakuwa kwa hikma yako. Unaimpa unampa kwa hikma zako, na unayemkosesha pia unamkosesha kwa hikma zako. Waljaddu yani wala yanfa'u dhal jaddi, na wala haumfai mwenye utajiri. Aljaddu bimaana alghina, utajiri au cheo au hadhi na kadhalika. Tayib. Sasa baada ya kuangalia mufradat alhadith, maneno yaliyomo katika hadithi hii, tuangalie ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Tunajifunza katika hadithi hii istihbabu hadha dhikri ba'da salawati alkhams almaktubati kulliha, kwamba inasuniwa kuletwa dhikri hii baada ya hizi swala tano zote. Baada ya hizi swala tano zote ukishamaliza, basi ni sunna kuomba dua hii au kuleta dhikri hii. Wayakunu ba'da salami mubasharatan, na inakuwa baada ya kutoa salamu pale pale bila ya kuchelewa.
Taleta astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Halafu unaendelea na adhkari nyinginezo. Kwa hiyo ni sunna kuileta dhikri hii baada ya kutoa salamu. Fa inna dubura shay'i ma yalihi, kwa sababu mwisho wa kitu ni ile sehemu inayofuatia, yani pale pale baada tu ya kile kitu kinachofuata kinaitwa ndio duburu shay, mwisho wa kile kitu. Sawa eh? Wa dhahiruhu, na dhahiri yake, yati bihi marratan wahidatan ba'da as-salah, ataileta dhahiri yake. Hadithi inaonyesha kwamba ataileta dhikri hii mara moja baada ya swala ile. Sawa eh? Hiyo ndiyo dhahiri ya hadithi inavyoonesha. Fashuria hadha dhikru aljalil, pia vile vile imewekwa katika sheria dhikri hii tukufu baada salawati almaktubat, baada ya hizi sala za fardhi allati hiya afdalu taat, ibada ambazo ndiyo taa zilizokuwa bora zaidi katika taa, katika ibada anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi moja wapo na zilokuwa mstari wa mbele ni hizi sala tano. Na kielelezo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa mbinguni ndipo akakabidhiwa hizi sala tano, na ibada zote nyinginezo alikuwa akikabidhiwa hapa hapa ulimwenguni, hapa hapa duniani alikuwa akiteremka Jibril na kumfaradhishia funga, kumfaradhishia hija, kumfaradhishia zaka na kadhalika. Lakini ibada ya sala amepelekwa Mi'raj mbinguni, huko ndiko alikofaradhishiwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sala, ibada ya sala ina nafasi ya kipekee kabisa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ukilinganisha na ibada nyinginezo. Kwa hiyo imewekwa dhikri hii baada ya ibada hizi tukufu kabisa, limashtamala alaihi, ni kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake, min ithbati alwahdaniyati lillahi ta'ala, kama vile kuthibitisha upweke wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, wa nafyi shariki lahu, na kumkanushia mshirika, fi dhatihi wa sifatihi wa ibadatihi, katika dhati yake, yani hakuna anayeshirikiana naye katika dhati yake wala katika sifa zake wala katika ibada zake, hakuna anayestahiki kushirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia dhikri hii inatuonesha ithbatu kamali alqudra, kuthibitisha kwamba uwezo uliokamilika, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana uwezo uliokamilika kabisa.